Me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Kwa mara nyingine tena, mashabiki zake na Sandra mna shida gani? Kwa maana tayari nilishaambia muongeze dua nyingi sana. So mamake na Suzy pamoja na Tina waliungana ili mradi kutoa siri yote inayoendelea, lakini naona tayari wamefeli kwa sababu Tina tayari kauliwa. Kipi kitajiri? Kipi kitafuata? Kwa maana siri zote ambazo zinatakiwa zitoke zimefeli. Ilikuwa ni muda rasmi kuweza kumpoteza kabisa Suzy kwenye hii tamthilia, lakini imefeli tena. So kipi kitatokea? Karibu sana, hii hapa ni Bongo Recap. Tuko hapa kwa ajili ya kuchambua na kuelezea kwa kina zaidi kile ambacho kimetokea. So karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi uweze kupata chambuzi na recap review zote za hii tamthilia ya Love Me Again. Sehemu inayofuatia ni 126. Kipi kitajiri? Kipi kitatokea? Karibu sana. So tunaona kwamba moja kwa moja mpango ambao ulitengenezwa pamoja Suzy ili aweze kupelekwa gerezani umefeli, kwa sababu mamake na Suzy pamoja na Tina waliungana ili mradi waweze kutoa siri zake zote zile, lakini Tina alichokosea ni kumpigia Mr. Tano akiwa nyumbani kwake, na muda huo Suzy alisikia kila kitu, kwa maana kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanatengenezwa kati ya Suzy pamoja na yule ambaye alitakiwa apelekwe gerezani. So ukiangalia Mr. Tano alikosea kulitaja jina la Tina na baada ya Suzy kuweza kulisikia. So moja kwa moja ikatengeneza picha kuwa kuna kitu ambacho kinaenda kutokea ambacho siri zake Suzy zitaenda kupotea. Ikumbukwe kwenye episode za nyuma kabisa Suzy pamoja na Tina ni marafiki wakubwa sana toka zamani. So kama Tina akikutana na Mr. Tano basi atamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, na ndio maana Suzy akaamua kumzima moja kwa moja. Suzy ni kweli anaenda kumuua Tina na Tina tayari ameshanyongwa. Sasa swali linakuja ni kwamba vipi Tina amekufa kweli ama la? Na kama amekufa, stori zote na siri ambazo alikuwa nazo za Suzy zitaishia wapi? Na kuhusiana na stori ya kupelekwa mahakamani itakuwaje? Hebu niandike kupitia comment section hapo, unahisi ni kweli Suzy amekufa, amemuua Tina? Ni kwa maana Tina tayari kweli amekufa ama ataibuka tena mara baada ya muda mfupi na kuna mtu atakuja kumsaidia? Lakini kwa upande wako unaonaje, Tina afe tu ili siri za Suzy ziendelee ama Tina asife ili mradi Suzy aweze kupelekwa gerezani? Niandikie kupitia comment section hapo. Hii hapa ni Bongo Recap. So ukiangalia huku kwa Masairo, mke wake na Masairo tayari ameweza kumsamehe rasmi kabisa Masairo na kukubaliana kuweza kurudi kwenye uhusiano ambao upo tangu mwanzo, kwa maana amekubali yaishe kile kitu ambacho kilitokea, amekubali yaishe ili mradi uweze kuendelea na penzi lao ambalo lipo, kwa sababu Semeni alikuja kuharibu kila kitu ambacho kilikuwepo pale, lakini hakujali kwa kile kitu kilichotokea. Ameamua kabisa kusamehe ili mradi penzi liweze kuendelea. Kubwa zaidi ni kwamba Winnie ambaye ni mdogo wake kabisa na Sandra ameshindwa kuvumilia kwa kile ambacho kinatokea kwa King. Hisia za mapenzi zimempelekea hadi yeye kuweza kulazimisha kulala na King. Japo sasa kitu ambacho kilikuja kuharibu zaidi ni kwamba Winnie aliamini akilala na King moja kwa moja King atamkubali moja kwa moja, lakini King amekubali kulala naye na bado akamwambia kwamba hampendi na hamuhitaji na kila kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha yake yeye hataki kabisa kufuatilia kuhusiana na maisha ya Winnie, huku akimwambia kwamba Winnie ni kama mwanamke ambaye anajiuza. So kwa sasa Winnie hajapendwa tena na King, japo King amelala naye na King hataki kusikia stori zozote zile kuhusiana na Winnie kwa sababu amemfananisha Winnie kama mwanamke fulani ambaye alikuwa anajiuza. Winnie anarudi na hasira nyingi sana kwa dada yake ambaye ni Sandra, na ikumbuke kwamba Winnie alimwambia Sandra anamchukia kwa sababu yeye ndo anayemharibia kila kitu kwa King. Winnie anakataliwa na King kwa sababu King anampenda sana Sandra na hampendi Winnie hata kidogo, na ndio sababu kubwa ambayo inamfanya King aendelee kushikilia mikazo yake na akisema kwamba yeye hataweza kuwa na uhusiano wa kimapenzi pamoja na Winnie kwa sababu tu anamkubali dada yake ambaye ni Sandra. Ingekuwa wewe ndo Winnie, ungefanyaje fanyeje hapa? Kwa maana mtu ambaye unampenda sana anampenda dada yako na kupendi wewe. Au ingekuwa wewe ni King, tayari Winnie amejilegeza na amekuja inbox na umelala naye, ungekubali uendelee naye kimapenzi ama ingekuwaje?
Niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. So kinachokuja kuendelea ni kwamba Semeni ameamua kuelezea kila kitu ambacho kipo na matukio yote ambayo aliweza kuyafanya kuhusiana na kitendo ambacho kilipelekea yeye kuweza kupata ujauzito kuzaa nje ya ndoa yake. Tunaona kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi pamoja na yule mwanasheria, na mwanasheria alichokuwa anakifanya yeye ni kuitaka mali tu, alafu stori zingine hazikuwepo kabisa, bali alichokuwa anajali ni kulala naye binti. Baada ya kulala naye stori zingine zinakuwa zinaishia hapo. So kwa hiki ambacho kimetokea na hii issue ambayo inaendelea, kuna mambo mengi sana ambayo yapo hapa, na Jioni ameweza kuelezea ukweli kuanzia mwanzo hadi mwisho, na Semeni amekubali kuomba msamaha na kukiri kwamba kile kitu ambacho kimetokea anaomba sana samahani, japo amemkosea sana mtoto wake, amemdhalilisha sana, hakutakiwa kuwa vile, lakini anaomba sana msamaha kwa sababu tayari imeshatokea na hakuna namna nyingine ya kuweza kukwepa hicho kitu. Inabidi tu akubali kwa kila jambo, akubali kwa kila kitu. Wewe ni Semeni, ungepata ujasiri wa kumwambia kwamba mtoto wako nimezaa nje ya ndoa, nje ya baba yako ambaye unamfahamu? Na Joni, wewe kama Joni utakubaliana na Semeni kwamba unamsamehe Semeni ni mama yako, na kukubaliana kwamba wewe umeamua kufanya mambo mengine tu, lakini hiki ambacho ameweza kukifanya mama yako ambaye ni Semeni umeamua kumsamehe moja kwa moja kwa kuwa tayari ameshazaa nje ya ndoa? Niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Muda wa kufanya uchambuzi wa kina zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea. Jioni yupo kwenye hatua ngumu sana, kwa sababu tayari kaongeza mdogo wake na pia tayari kaongeza baba mpya, kwa maana hadi sasa hivi Jioni ana baba watatu na mdogo wake mmoja. Imagine hii, na hayo yote amepelekea mama yake ambaye ni Semeni. Wewe ungekuwa na mama aina kama hii, ingekuwaje kwenye maisha yako? Ungekubali kuishi naye ama kuna stori zingine ambazo ungezitengeneza ili mradi tu kuwa mbali naye? Niandike kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Muda wa kufanya tathmini, uchambuzi wa kina zaidi unafanyika hapa. Cha kufanya wewe ni kufanya nini? Ni kubonyeza tu neno subscribe chini ya video hii. Tuende kwenye comment section hapo, niambie unaombea Suzy aweze kupona kwa hiki ambacho anafanya ili asiende gerezani, ama Tina aokolewe ili aje kusema siri zote za Suzy kwa Mr. Tano ili mradi tu Suzy aweze kufukuzwa pale na kupeleka moja kwa moja gerezani. Tukumbuke kwamba Suzy anahusika kwenye kila jambo. Kupoteza mtoto wa Sandra anahusika, kumteka Sandra anahusika, yani vurugu zote na amani yote ambayo inaendelea kwenye nyumba ya Mr. Tano, haelewi kwamba Suzy ndo anahusika kwa namna moja ama nyingine. Endapo Mr. Tano akija kufahamu ukweli, ni nini hasa unahisi kitatokea? Atachukua maamuzi gani? Na ukumbuke kwamba Mr. Tano alishawahi kusema, akasema yoyote atakayemgusa binti yake itakuwa ni hatari zaidi kwake, na atakuja kugundua kwamba Mr. Tano ni mtu wa aina gani. So wewe ni Mr. Tano, ukagundua kwamba binti yako kapoteza ujauzito kutokana na Suzy ambaye unaishi naye na unaamini kwamba ni mtu sahihi kwenye maisha yenu, ungefanya maamuzi gani? Fanya maamuzi kama wewe ni Mr. Tano na binti yako kuweza kutolewa kizazi na binti yako anafanywa hana furaha kwenye maisha yake. Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap, endelea kufuatilia, endelea kusubscribe na pia comment, share kwa wengine ili mradi uweze kufahamu kwa kile ambacho kinaendelea kwenye hii episode ya 126 ya Love Me Again. See you next time. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. Asante.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Kwa mara nyingine tena, mashabiki zake na Sandra mna shida gani? Kwa maana tayari nilishaambia muongeze dua nyingi sana. So mamake na Suzy pamoja na Tina waliungana ili mradi kutoa siri yote inayoendelea, lakini naona tayari wamefeli kwa sababu Tina tayari kauliwa. Kipi kitajiri? Kipi kitafuata? Kwa maana siri zote ambazo zinatakiwa zitoke zimefeli. Ilikuwa ni muda rasmi kuweza kumpoteza kabisa Suzy kwenye hii tamthilia, lakini imefeli tena. So kipi kitatokea? Karibu sana, hii hapa ni Bongo Recap. Tuko hapa kwa ajili ya kuchambua na kuelezea kwa kina zaidi kile ambacho kimetokea. So karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi uweze kupata chambuzi na recap review zote.
za hii tamthilia ya Love Me Again. Sehemu inayofuatia ni 126. Kipi kitajiri? Kipi kitatokea? Karibu sana. So tunaona kwamba moja kwa moja mpango ambao ulitengenezwa pamoja Suzy ili aweze kupelekwa gerezani umefeli, kwa sababu mamake na Suzy pamoja na Tina waliungana ili mradi waweze kutoa siri zake zote zile, lakini Tina alichokosea ni kumpigia Mr. Tano akiwa nyumbani kwake, na muda huo Suzy alisikia kila kitu, kwa maana kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanatengenezwa kati ya Suzy pamoja na yule ambaye alitakiwa apelekwe gerezani. So ukiangalia Mr. Tano alikosea kulitaja jina la Tina na baada ya Suzy kuweza kulisikia. So moja kwa moja ikatengeneza picha kuwa kuna kitu ambacho kinaenda kutokea ambacho siri zake Suzy zitaenda kupotea. Ikumbukwe kwenye episode za nyuma kabisa, Suzy pamoja na Tina ni marafiki wakubwa sana toka zamani. So kama Tina akikutana na Mr. Tano basi atamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, na ndio maana Suzy akaamua kumzima moja kwa moja. Suzy ni kweli anaenda kumuua Tina na Tina tayari ameshanyongwa. Sasa swali linakuja ni kwamba vipi, Tina amekufa kweli ama la? Na kama amekufa, stori zote na siri ambazo alikuwa nazo za Suzy zitaishia wapi? Na kuhusiana na stori ya kupelekwa mahakamani itakuwaje? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, unahisi ni kweli Suzy amekufa, amemuua Tina? Ni kwa maana Tina tayari kweli amekufa ama ataibuka tena mara baada ya muda mfupi na kuna mtu atakuja kumsaidia? Lakini kwa upande wako unaonaje, Tina afe tu ili siri za Suzy ziendelee ama Tina asife ili mradi Suzy aweze kupelekwa gerezani? Niandikie kupitia comment section hapo. Hii hapa ni Bongo Recap. So ukiangalia huku kwa Masairo, mke wake na Masairo tayari ameweza kumsamehe rasmi kabisa Masairo na kukubaliana kuweza kurudi kwenye uhusiano ambao upo tangu mwanzo, kwa maana amekubali yaishe kile kitu ambacho kilitokea, amekubali yaishe ili mradi uweze kuendelea na penzi lao ambalo lipo, kwa sababu Semeni alikuja kuharibu kila kitu ambacho kilikuwepo pale, lakini hakujali kwa kile kitu kilichotokea. Ameamua kabisa kusamehe ili mradi penzi liweze kuendelea. Kubwa zaidi ni kwamba Winnie ambaye ni mdogo wake kabisa na Sandra ameshindwa kuvumilia kwa kile ambacho kinatokea kwa King. Hisia za mapenzi zimempelekea hadi yeye kuweza kulazimisha kulala na King. Japo sasa kitu ambacho kilikuja kuharibu zaidi ni kwamba Winnie aliamini akilala na King moja kwa moja King atamkubali moja kwa moja, lakini King amekubali kulala naye na bado akamwambia kwamba hampendi na hamuhitaji na kila kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha yake yeye hataki kabisa kufuatilia kuhusiana na maisha ya Winnie, huku akimwambia kwamba Winnie ni kama mwanamke ambaye anajiuza. So kwa sasa Winnie hajapendwa tena na King, japo King amelala naye na King hataki kusikia stori zozote zile kuhusiana na Winnie kwa sababu amemfananisha Winnie kama mwanamke fulani ambaye alikuwa anajiuza. Winnie anarudi na hasira nyingi sana kwa dada yake ambaye ni Sandra, na ikumbuke kwamba Winnie alimwambia Sandra anamchukia kwa sababu yeye ndo anayemharibia kila kitu kwa King. Winnie anakataliwa na King kwa sababu King anampenda sana Sandra na hampendi Winnie hata kidogo, na ndio sababu kubwa ambayo inamfanya King aendelee kushikilia mikazo yake na akisema kwamba yeye hataweza kuwa na uhusiano wa kimapenzi pamoja na Winnie kwa sababu tu anamkubali dada yake ambaye ni Sandra. Ingekuwa wewe ndo Winnie, ungefanyaje fanyeje hapa? Kwa maana mtu ambaye unampenda sana anampenda dada yako na kupendi wewe. Au ingekuwa wewe ni King, tayari Winnie amejilegeza na amekuja inbox na umelala naye, ungekubali uendelee naye kimapenzi ama ingekuwaje? Niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. So kinachokuja kuendelea ni kwamba Semeni ameamua kuelezea kila kitu ambacho kipo na matukio yote ambayo aliweza kuyafanya kuhusiana na kitendo ambacho kilipelekea yeye kuweza kupata ujauzito kuzaa nje ya ndoa yake. Tunaona kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi pamoja na yule mwanasheria, na mwanasheria alichokuwa anakifanya yeye ni kuitaka mali tu, alafu stori zingine hazikuwepo kabisa, bali alichokuwa anajali ni kulala naye binti. Baada ya kulala naye stori zingine zinakuwa zinaishia hapo. So kwa hiki ambacho kimetokea na hii issue ambayo inaendelea, kuna mambo mengi sana ambayo yapo hapa, na Jioni ameweza kuelezea ukweli kuanzia mwanzo hadi mwisho, na Semeni amekubali kuomba msamaha na kukiri kwamba kile kitu ambacho kimetokea anaomba sana samahani, japo amemkosea sana mtoto wake, amemdhalilisha sana, hakutakiwa kuwa vile, lakini anaomba sana msamaha kwa sababu tayari imeshatokea na hakuna namna nyingine ya kuweza kukwepa hicho kitu. Inabidi tu akubali kwa kila jambo, akubali kwa kila kitu. Wewe ni Semeni, ungepata ujasiri wa kumwambia kwamba mtoto wako nimezaa nje ya ndoa, nje ya baba yako ambaye unamfahamu, Na John, wewe kama John utakubaliana na Semeni kwamba unamsamehe Semeni ni mama yako na kukubaliana kwamba wewe umeamua kufanya mambo mengine tu, lakini hiki ambacho ameweza kukifanya mama yako ambaye ni Semeni umeamua kumsamehe moja kwa moja kwa kuwa tayari ameshazaa nje ya ndoa? Niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Muda wa kufanya uchambuzi wa kina zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea. John yupo kwenye hatua ngumu sana, kwa sababu tayari kaongeza mdogo wake na pia tayari kaongeza baba mpya, kwa maana hadi sasa hivi John ana baba watatu na mdogo wake mmoja. Imagine hii, na hayo yote amepelekea mama yake ambaye ni Semeni. Ungekuwa na mama aina kama hii ingekuwaje kwenye maisha yako? Ungekubali kuishi naye ama kuna stori zingine ambazo ungezitengeneza ili mradi tu kuwa mbali naye? Niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Muda wa kufanya tathmini, uchambuzi wa kina zaidi unafanyika hapa. Cha kufanya wewe ni kufanya nini? Ni kubonyeza tu neno subscribe chini ya video hii. Tuende kwenye comment section hapo, niambie unaombea Suzy aweze kupona kwa hiki ambacho anafanya ili asiende gerezani, ama Tina aokolewe ili aje kusema siri zote za Suzy kwa Mr. Tano ili mradi tu Suzy aweze kufukuzwa pale na kupeleka moja kwa moja gerezani. Tukumbuke kwamba Suzy anahusika kwenye kila jambo, kupoteza mtoto wa Sandra anahusika, kumteka Sandra anahusika, yani vurugu zote na amani yote ambayo inaendelea kwenye nyumba ya Mr. Tano, haelewi kwamba Suzy ndo anahusika kwa namna moja ama nyingine. Endapo Mr. Tano akija kufahamu ukweli ni nini hasa unahisi kitatokea, atachukua maamuzi gani? Na ukumbuke kwamba Mr. Tano alishawahi kusema, akasema yoyote atakayemgusa binti yake itakuwa ni hatari zaidi kwake, na atakuja kugundua kwamba Mr. Tano ni mtu wa aina gani. So wewe ni Mr. Tano ukagundua kwamba binti yako kapoteza ujauzito kutokana na Suzy ambaye unaishi naye na unaamini kwamba ni mtu sahihi kwenye maisha yenu, ungefanya maamuzi gani? Fanya maamuzi kama wewe ni Mr. Tano na binti yako kuweza kutolea kizazi na binti yako anafanywa hana furaha kwenye maisha yake. Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap, endelea kufuatilia, endelea kusubscribe na pia comment, share kwa wengine ili mradi uweze kufahamu kwa kile ambacho kinaendelea kwenye hii episode ya 126 ya Love Me Again. See you next time. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. Asante. Kwa mara nyingine tena, mashabiki zake na Sandra mna shida gani? Kwa maana tayari nilishaambia muongeze dua nyingi sana. So mamake na Suzy pamoja na Tina waliungana ili mradi kutoa siri yote inaendelea, lakini naona tayari wamefeli kwa sababu Tina tayari kauliwa. Kipi kitajiri? Kipi kitafuata? Kwa maana siri zote ambazo zinatakiwa zitoke zimefeli. Ilikuwa ni muda rasmi kuweza kumpoteza kabisa Suzy kwenye hii tamthilia, lakini imefeli tena. So kipi kitatokea? Karibu sana, hii hapa ni Bongo Recap. Tuko hapa kwa ajili ya kuchambua na kuelezea kwa kina zaidi kile ambacho kimetokea. So karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi uweze kupata chambuzi na recap review zote za hii tamthilia ya Love Me Again. Sehemu inayofuatia ni 126. Kipi kitajiri? Kipi kitatokea? Karibu sana. So tunaona kwamba moja kwa moja mpango ambao ulitengenezwa pamoja Suzy ili aweze kupelekwa gerezani umefeli, kwa sababu mamake na Suzy pamoja na Tina waliungana ili mradi waweze kutoa siri zake zote zile, lakini Tina alichokosea ni kumpigia Mr. Tano akiwa nyumbani kwake, na muda huo Suzy alisikia kila kitu, kwa maana kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanatengenezwa kati ya Suzy pamoja na yule ambaye alitakiwa apelekwe gerezani. So ukiangalia Mr. Tano alikosea kulitaja jina la Tina na baada ya Suzy kuweza kulisikia. So moja kwa moja ikatengeneza picha kuwa kuna kitu ambacho kinaenda kutokea ambacho siri zake Suzy zitaenda kupotea. Ikumbuke kwenye episode za nyuma kabisa Suzy pamoja na Tina ni marafiki wakubwa sana toka zamani. So kama Tina akikutana na Mr. Tano basi atamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, na ndio maana Suzy akaamua kumzima moja kwa moja. Suzy ni kweli anaenda kumuua Tina na Tina tayari ameshanyongwa. Sasa swali linakuja ni kwamba vipi Tina amekufa kweli ama la? Na kama amekufa, stori zote na siri ambazo alikuwa nazo za Suzy zitaishia wapi? Na kuhusiana na stori ya kupelekwa mahakamani itakuwaje? Hebu niandike kupitia comment section hapo, unahisi ni kweli Suzy amekufa, amemuua Tina? Ni kwa maana Tina tayari kweli amekufa ama ataibuka tena mara baada ya muda mfupi na kuna mtu atakuja kumsaidia? Lakini kwa upande wako unaonaje, Tina afe tu ili siri za Suzy ziendelee ama Tina asife ili mradi Suzy aweze kupelekwa gerezani? Niandikie kupitia comment section hapo. Hii hapa ni Bongo Recap.
So ukiangalia huku kwa Masairo, mke wake na Masairo tayari ameweza kumsamehe rasmi kabisa Masairo na kukubaliana kuweza kurudi kwenye uhusiano ambao upo tangu mwanzo, kwa maana amekubali yaishe kile kitu ambacho kilitokea, amekubali yaishe ili mradi uweze kuendelea na penzi lao ambalo lipo, kwa sababu Semeni alikuja kuharibu kila kitu ambacho kilikuwepo pale, lakini hakujali kwa kile kitu kilichotokea. Ameamua kabisa kusamehe ili mradi penzi liweze kuendelea. Kubwa zaidi ni kwamba Winnie ambaye ni mdogo wake kabisa na Sandra ameshindwa kuvumilia kwa kile ambacho kinatokea kwa King. Hisia za mapenzi zimempelekea hadi yeye kuweza kulazimisha kulala na King. Japo sasa kitu ambacho kilikuja kuharibu zaidi ni kwamba Winnie aliamini akilala na King moja kwa moja King atamkubali moja kwa moja, lakini King amekubali kulala naye na bado akamwambia kwamba hampendi na hamuhitaji na kila kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha yake yeye hataki kabisa kufuatilia kuhusiana na maisha ya Winnie, huku akimwambia kwamba Winnie ni kama mwanamke ambaye anajiuza. So kwa sasa Winnie hajapendwa tena na King, japo King amelala naye na King hataki kusikia stori zozote zile kuhusiana na Winnie kwa sababu amemfananisha Winnie kama mwanamke fulani ambaye alikuwa anajiuza. Winnie anarudi na hasira nyingi sana kwa dada yake ambaye ni Sandra, na ikumbuke kwamba Winnie alimwambia Sandra anamchukia kwa sababu yeye ndo anayemharibia kila kitu kwa King. Winnie anakataliwa na King kwa sababu King anampenda sana Sandra na hampendi Winnie hata kidogo, na ndio sababu kubwa ambayo inamfanya King aendelee kushikilia mikazo yake na akisema kwamba yeye hataweza kuwa na uhusiano wa kimapenzi pamoja na Winnie kwa sababu tu anamkubali dada yake ambaye ni Sandra. Ingekuwa wewe ndo Winnie, ungefanyaje fanyeje hapa? Kwa maana mtu ambaye unampenda sana anampenda dada yako na kupendi wewe. Au ingekuwa wewe ni King, tayari Winnie amejilegeza na amekuja inbox na umelala naye, ungekubali uendelee naye kimapenzi ama ingekuwaje? Niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. So kinachokuja kuendelea ni kwamba Semeni ameamua kuelezea kila kitu ambacho kipo na matukio yote ambayo aliweza kuyafanya kuhusiana na kitendo ambacho kilipelekea yeye kuweza kupata ujauzito kuzaa nje ya ndoa yake. Tunaona kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi pamoja na yule mwanasheria, na mwanasheria alichokuwa anakifanya yeye ni kuitaka mali tu, alafu stori zingine hazikuwepo kabisa, bali alichokuwa anajali ni kulala naye binti. Baada ya kulala naye stori zingine zinakuwa zinaishia hapo. So kwa hiki ambacho kimetokea na hii issue ambayo inaendelea, kuna mambo mengi sana ambayo yapo hapa, na Jioni ameweza kuelezea ukweli kuanzia mwanzo hadi mwisho, na Semeni amekubali kuomba msamaha na kukiri kwamba kile kitu ambacho kimetokea anaomba sana samahani, japo amemkosea sana mtoto wake, amemdhalilisha sana, hakutakiwa kuwa vile, lakini anaomba sana msamaha kwa sababu tayari imeshatokea na hakuna namna nyingine ya kuweza kukwepa hicho kitu. Inabidi tu akubali kwa kila jambo, akubali kwa kila kitu. Wewe ni Semeni, ungepata ujasiri wa kumwambia kwamba mtoto wako nimezaa nje ya ndoa, nje ya baba yako ambaye unamfahamu? Na Joni, wewe kama Joni utakubaliana na Semeni kwamba unamsamehe Semeni ni mama yako, na kukubaliana kwamba wewe umeamua kufanya mambo mengine tu, lakini hiki ambacho ameweza kukifanya mama yako ambaye ni Semeni.